Real Madrid, yani hii game, ushindi kwa Real Madrid kama ulivyosema, kimahesabu Real Madrid ni ngumu sana kuwa bingwa. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini kimahesabu hii game ni more of rival kumtambia mwingine, kwa sababu Real Madrid akishinda kesho, no actually weekend, Real Madrid akishinda, hii inamaanisha kwamba anakuwa amefanya kitu ambacho walami wanaita delaying the inevitable, Kuchelewesha yale ambayo lazima yatokee, in a sense kwamba akipoteza hii game kuna game zingine ziko hapo ambazo zinamsubiri.
Basi.
Huwezi kuniambia kwenye game zilizobaki point 6 hizo nani Barcelona akose point moja tu ya kuwa bingwa. Yaani kama alivyosema ni kwamba kuna uwezekano kweli huo ukatokea, kwa sababu mpira wa miguu ingekuwa ni kitu ambacho kiko obvious kiasi hiko, tusingekuwa na haja ya kuangalia kwenye TV au kwenda uwanjani, sababu tungekuwa tu tunajua ambayo yanatokea. Lakini hii game ina maana kubwa sana kwa Barcelona kwa sababu anahitaji kutangaza ubingwa kwa rival wake, hicho tu, na kumtambia mwenzake kwamba nilichukua ubingwa kwako. Lakini hii game kwa Real Madrid ina maana moja tu, moja, nimekufunga we ni rival, lakini wanafanya delaying the inevitable kwa sababu kimahesabu, kimpira, Barcelona anahitaji point moja tu katika 9 au 12 zilizobaki. Actually 9, katika point 9 zilizobaki anahitaji point moja tu kuwa bingwa, kitu ambacho kwa kweli sijui nini inabidi jambo baya sana litokee.